Tena kwenye kipindi chetu pendwa cha simulizi na mikasa ya kweli ya maisha, kipindi ambacho huwa kinatoa nafasi ya kuweza kuzungumza mambo mawili matatu kuhusiana na simulizi na mikasa ambayo imewakumba watu katika safari yao nzima ya kutafuta maisha. Na leo tumekutana na mama yetu ambaye ana simulizi na mkasa wa kusikitisha kwenye maisha yake. Atajitambulisha kwa jina, lakini pia atatuambia ni mkasa gani ambao amekumbana nao katika safari yake nzima ya kutafuta maisha. Habari mama.
Nzuri, salama sijui nini.
Vipi hali? Asante. Ningependa kukuita X. Haya. Simulizi yako imeanzia wapi, imebeba kitu gani na una kipi cha kuiambia jamii kwa muda huu?
Simulizi yangu mimi imeanzia nyumbani kwetu, tulikuwa naishi hapo Manzese. Na tulivyoishi hapo Manzese tukaja tukauza ile nyumba, tukapata kidogo, sio hela kubwa, ni kidogo tu, nikatafuta sehemu ya kwenda kutafuta kiwanja ili nipate kujistiri.
Sawa, ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 2013. Nikaenda kutafuta sehemu, nikampa pesa ndugu yangu akaniekea, na kweli kafanikishia hilo swala.
Na samahani, hiyo nyumba ambayo mliuza ilikuwa nyumba ya nani na huyo ndugu yako alikuwa ni nani?
Huyo ni mdogo wangu, tulizaliwa tumbo moja, na yeye nyumba ilikuwa ni ya familia ya kwetu.
Na mlianzaje kuuza nyumba, wazazi hawakuwepo?
Kila mmoja aliamua tu kila mtu achukue chake kwa vile ana familia yake, kila mtu aanze maisha yake mapya.
Kipindi hicho wazazi walikuwepo?
Wazazi wote washafariki.
Okay, sawa. Ikawaje tena?
Basi ikatoka hapo tukagawana zile pesa, tukaenda nikatafuta sehemu kule nikanunua. Baada sasa kuishi pale Manzese nilikuwa naishi na mwenzangu
Ulinunua sehemu gani na Manzese sehemu gani ulipokuwa unaishi na mwenzako?
Manzese Midizini, na nimenunua maeneo ya Saranga, Kinyerezi mwisho kwa ndani Saranga. Na nilivyonunua pale basi nikawa nasubiria siku ambayo ya kuhama, na siku ninavyozidi kwenda na mimi baada ya kununua nikaenda zangu Tanga. Kuna mwanangu alikuwa anaumwa ambaye mume wangu wa kwanza alifariki akaniacha na mtoto.
Okay, sawa. Ulisema hapo Manzese ulikuwa unaishi na mwenzako, alikuwa ni mume wako wa ndoa ambaye amefariki au alikuwa ni mwanaume mwingine mbali na yule aliyekuwa amefariki?
Huyo mbali na mwanaume mume wangu wa kwanza aliyofariki, huyu ni mtu tulikuwa tunaishi tu naye tu kama mke na mume vile. Naona baada kuuza nyumba mwenzangu vile kama sio mkweli kwangu, kama aliegemea ili apate kufanya mambo yake ya kimaisha aitatulie ili baadaye mimi aniache pakavu. Ikae.
Kwa hiyo ulikutana naye wakati mmeshauza nyumba ndio mlipoanza mahusiano yenu wewe na huyo mwenzako.
Kabla kuuza nyumba tulikaa mpaka nyumba ikaja kuuzwa, nipo naye naondoka, nikawa sina pesa ambazo za kusafisha vitu. Nikajaribu mwenzangu, naomba basi hela ya kusafisha vitu niame hapa, mkataba utaikaribia unaisha. Naona mwenzangu ananikatalia hivi na hivi, basi
Mkataba wa wapi huo?
mkataba ambayo nyumba tuliopo tushauza mkataba wake tuliopewa ukaisha.
Aha, kwa hiyo ina maana mlipouza ile nyumba mliendelea kukaa ndani ya ile nyumba na baadaye mkataba ukawa umeisha. Na muda wote ulikuwa unakaa na huyo mwanaume.
Nilikuwa nakaa na wewe mwanaume.
Huyo mwanaume alikuwa anafanya kazi gani?
Yeye anakuwa anafanya tu biashara zake ndogo ndogo huko Kariakoo.
Na mlikuwa kwenye mahusiano na huyo mwanaume kwa muda gani?
Kwa muda napata kama mwaka tangia mwaka 2010, mwaka 2010 na kuanzia mwaka 2010 mpaka mwaka 2013.
Kwa hiyo ulikuwa unakaa naye nyumba.
Nilikuwa nakaa tu nyumbani kwetu pale moja.
Baada ya kuuza nyumba ukapata pesa, kwa hiyo pesa mkaanza kuzitumia wewe na huyo mwanaume.
Sikutumia nazo kwa japokuwa nilimshirikisha kwamba mimi nimepata hii pesa tu basi tukatafute sehemu yoyote, ila mwenzangu alikuwa anasema mimi kesho, kesho kutwa, kumbe jambo lile kwa hajalipenda kuondoka sijui pale, sijui akaona vile basi maisha yake hawezi kuenda kuishi zaidi ya pale Manzese mjini. Naona. Basi ikaendelea hivyo hivyo, nikawa namshauri, nikaona mpaka dakika ya mwisho sasa nikaona kama vile anachukua nguo kidogo kidogo na kama vile ananitoroka yani. Mpaka dakika ya mwisho siku nakuja kutolewa sasa vile vitu na yule nyumba mwenye roho ile nyumba. Nikamwambia sasa mimi hapa ni vitu hivi naviweka kwa watu, kwa majirani, nikaweka kule kwa majirani vitu vyangu, kitanda, kwa sina vitu vya kitanda nini na godoro na kabati nini, nikaweka kule, nikarudi zangu kwangu. Baada sasa kutoka pale nikakaa kaa kama miezi kadhaa, nikawa sasa naumwa. Naumwa naumwa.
Okay, kabla ya kuanza kupata hali ya kuugua, ile nyumba ulisema mliuza na kwenye familia yenu mlikuwa wawili, wewe na mdogo wako, si ndio?
Tulikuwa wanne.
Wanne, wewe na ndugu zako wengine. Sasa baada ya kuuza ile nyumba mkagawana pesa pasu kwa pasu, maana kati kwa kati.
Pasu kwa pasu hajanifanyia kitu kibaya.
Okay, sawa. Baada ya kuzipata zile pesa wewe ndio ukaamua kwenda kutafuta sehemu kwa ajili ya kuanza ujenzi au ujenzi.
Sehemu nyingine ya kuishi maisha ujenzi, kwanza ujenzi.
Okay, sawa. Na muda wote ulikuwa unajihusisha na biashara gani?
Nilikuwa sina biashara.
Na huyu mwanaume ulikuwa unakaa naye kwa anafanya biashara gani?
Yeye ni fundi na si viatu japo kwa hajanishirikisha kwenye biashara yake kwamba mimi nafanya hivi, lakini kwa watu nilikuwa nasikia kwamba huyu anafanya kazi Kariakoo, ni fundi viatu na vitu vya hivi vya Kichaga hivi. Naona.
Wewe ulikutana naye wapi?
Mimi nilikutana naye hapo Manzese kwa ndugu yake pale alipanga kwenye ile nyumba tulikuwa tunaishi.
Haya, sawa.
Ndio hapo.
Baada ya hapo sasa ikawaje?
Baada ya hapo alivyoniona basi tukaunda mahusiano, tukaja tukaishi, kuishi mle ndani ile ya nyumba huko kuna ndugu yake na mumo na mimi ni kwenye chumba chetu, japokuwa vyumba tofauti tofauti, lakini maisha tukakubaliana basi tuishi hivi na hivi, tukakubaliana basi mpaka dakika ya mwisho sasa alivyoondoka yeye na mimi pale kuondoka sasa nishakuwa kwangu, nikaja sasa nikaanza kuumwa. Naona niliumwa,
Ulikuwa unaumwa nini? Ulikuwa unaumwa
nilikuwa naumwa yani sijui, yani kutokana na ile nyumba pale jinsi tulivyouza tulimchukua kama hivi mtaalamu mambo ya Kiswahili haya.
yaani mchukua mganga wa kienyeji. Kwa sababu gani?
Kwa sababu ile nyumba iuzike.
Aha, kwa hiyo ina maana mmemtumia mganga wa kienyeji kupiga ramli ili nyumba iuzike kwa haraka. Baada ya hapo ikawaje?
Baada ya hapo sasa ile nyumba ilivyouzika, yule baba tukumpa pesa yake, yule mkaka kijana, akapewa pesa.
Hamkumpa pesa yake. Na mlimwahidi kumpatia kiasi gani?
Yeye sio chochote, tukasema tukiuza tukipata chochote tutakupa. Ila baadhi ya ndugu zangu wakaona hii imenunuliwa kutoka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Bwana yule sio mganga, sio mganga, ni muongo. Kweli basi
Kwa hiyo naye kwanza aliwaahidi kwamba atafanya ramli ile nyumba itafanikiwa kuuzwa.
aliongea kitu kama hicho.
Kwa hiyo ilichukua muda gani baada ya kufanya ramli na baadaye nyumba ikawa imeuzwa?
Ilichukua muda kweli, ndio maana ndugu zangu hawakuamini kwamba yule ni mtaalamu kweli.
Baada ya kuzika ile nyumba hamkumpatia senti yake yule mganga wa kienyeji. Kwa hiyo nini kilichofuata baada ya tukio hilo?
Basi kilichofuata kuna sijui mwenyewe kama kweli kafanya mambo yake au ni malazi tu ya Mungu, basi akaja kuna lidude akaliweka pale.
Kidude gani hilo?
Lidude liko kama litunguli tunguli kama linini hivi linachuruzika tu damu. Naona sasa mimi baada ya kuumwa sasa kwenda kwa shehe ustazi kwenda kusomewa nini, kaambia basi hilo dude nalo pia linachangia kutokana na nyinyi mliuza na mlimwahidi kwamba mtampa kiasi fulani, naye ndio kama kafanya hivyo ndio maana hivi unaumwa.
Je, madhara yalikukuta wewe peke yako au na ndugu zako wengine watatu waliokuwa wamesalia?
Mimi ambaye nilikuwa naishi tu pale, maana ndugu zangu wote walipanga, mimi nilikuwa naishi pale.
Sawa.
Basi kaenda hivyo hivyo, kuna umwa kumbe vile ujauzito ule jamaa uliingia.
Kwa muda huo tayari pia ulikuwa na ujauzito.
Hapo sasa kwa sijui kanaonekana maradhi yale, na mimi pale nilikuwa sijui kama mimi ni mjamzito. Ikaenda ikaenda nikaugua nikapona, nikawa na afadhali sasa kidogo. Afadhali sasa bado.
Muda huo unaishi wapi baada ya kufukuzwa sasa? Muda huo wote ulikuwa unaishi wapi?
Nikawa naishi kwa mdogo wangu Gongo la Mboto, mtoto mmangu mdogo.
Gongo la Mboto.
Nikawa naishi kule, ndo akaniambia wewe mbona hali yako sasa hivi sio nzuri kutokana na maradhi, sasa umepona. Naona mauchawi nini ushatoka. Naona lakini mbona sijakuona uingie kwenye siku zako.
Na huo uchawi uliutolea wapi baada ya kuona kama umerogwa? Ulifanya fanya vipi mpaka
Yule tu ustazi alinisomea somea basi.
kusomea visomo?
Visomo tu.
Baadaye ulikuwa bado jitambui kama una ujauzito kipindi cha kuugua kwako kote kule?
Kuugua kwangu kote ndo mdogo wangu akaniambia, na mimi kama vile akili yangu ilishtuka.
Ndio.
Nikamwambia inaweza kwa kweli. Nikaenda hospitali kweli nikapima nikaonekana na ujauzito.
Una ujauzito. Ulikuwa na kipindi gani? Au ule ujauzito ulikuwa ni wa muda gani?
Ni mwaka 2013. Ni kama mwezi.
Mwezi.
Basi nikaenda nikakaa nikampigia mwenzangu simu. Nikamwambia bwana mwenzangu mimi naumwa sasa hivi, ninachoumwa mimi sasa hivi hali yangu niko na ujauzito. Ila sasa nachoomba pesa niende zangu wapi hospitali.
Kufanya nini?
Nikaanze kliniki. Unaona? Sawa sawa, kama nikipata, ananiambia kama nikipata nitakupa. Unaona? Na ikaenda siku tena namkumbusha hivyo hivyo. Hivyo hivyo namkumbusha. Hana moyo ule wa kunipa. Nikapaka akasema, huyu vipi mwenzangu? Mbona anishughulikii kiasi hichi? Hayo kwa na mapenzi tu ya uongo kwangu ya udanganyifu. Unaona? Basi nikaachana pale, roho yangu ikawa ishaingia chuki, nikasema basi nisijipendekeze.
Ukawa umetokea kumchukia
Sijipendekeze sana kutokana na yeye mwenyewe nini hanitaki kunisaidia. Nani kuponi mwenzangu? Basi kwangu alikuwa ni muongo, basi mimi niachane naye. Nikakaa kwa ndugu yangu kakaa, nikatoka. Nikaja kwa ndugu yangu kwa Manzese huko.
ndugu yako mwingine tena. Huko muda wote vyombo vyako umeviacha kule kuna nyumba kwa majirani kule, mlikuwa mnaishi kwa nyumba yenu ya kwanza.
Kwa majirani tu,
Kwa ukaenda kuishi kwa mdogo wako Gongo la Mboto, umekaa baadaye.
Yani nikatoka nikaenda Manzese, yani kwa wifi yangu ambayo ni mwanangu nilozaa, ni mtu, kuna mtoto wangu mwingine nilizaa tulikuwa tunaitana wifi, Ambayo tulichana tu na kaka yake. Unaona, nikawa sasa inakuwa kipindi hicho mimba ina miezi kama 6 hivi.
Kipindi hicho mimba ina umri gani? Miezi kama 6, yani kwamba tumbo limeshakuwa kubwa sasa.
Ishakuwa kubwa. Hapo miezi 6 hiyo hapo.
Ehe, ukatoka huko Gongo la Mboto ukawa umerudi huko Manzese.
Kwa ifi yangu Manzese kule. Ambapo kuna mtoto wangu nilizaa na kaka yao, sasa nikakaa paka kwa vitu ushazoeana nini? Kaa hamna tabu, ananiambia kaa hapa, nikakaa mpaka mimi tumbo ile miezi 6. Miezi 6 sasa kuna mwanangu mkubwa ambaye naye alikuwa na mjamzito lakini kapata mwenzake wa kumstiri. Mimi nikaenda kule kumhudumia.
Kabla ya kuendelea mbele, hapo muda wote ambao wewe ulikuwa uko Manzese, uko Gongo la Mboto, ulikuwa huna shughuli ya kufanya wala hupati huduma yoyote ya ujauzito kutoka kwa mwanaume wako.
Nilikuwa usipate huduma yoyote na kwa sina kazi yoyote ya kufanya, kusema biashara yoyote kwa sina.
Na kipindi hicho zile pesa za nyumba tayari zimeshaisha.
Zimeshaisha, yani kwenye ujenzi hazijatosheleza.
Ikawaje sasa baada ya kupata taarifa ya mtoto wako ambaye kastiliwa na mwanaume mwingine kwamba ana ujauzito mkubwa, labda pengine kashajifungua?
Nikashajifungua, nikaenda pale nikamkanda maji nini tayari. Sasa siku mwanangu ikashapona tayari, na basi mkwe wangu akaniambia mimi hapa mama siwezi sasa kukaa na watu wawili kuhudumia. Naona inabidi wewe
Muda huo bado na ujauzito wa miezi mingapi sasa?
hapo kwenye 7 hapo.
7.
Basi nikaenda nikamwambia sasa, nikalia sana kwamba kutokana na mkwe wangu ananitamkia vile ni kitu cha aibu.
Hiyo siku.
Naona nikalia sana, nikataka kuondoka usiku. Mwanangu akaniambia usiondoke, utasasa hizi twende wapi? Nikamwambia mimi bora tu niondoke, kitachonikuta hicho hicho, acha kama nife basi, roho yangu yote nishamkabidhi Mwenyezi Mungu. Basi nikaondoka, mwanangu akanisihi, na kuna wifi yangu mwingine pale, kuna mdogo wake alipanga akanisihi usiondoke saa hizi. Siku ya pili yake nikampigia mdogo wangu simu. Na nilipompigia mdogo wangu simu wa kiume akaja pale, nikamuelezea bwana, mimi nilikuwa naishi na samani mdogo wangu, nilikuwa naishi na shemeji yako. Baada ya kuishi na shemeji yako akaamua tu kunikimbia na hali yangu ndo kama hivi. Mpaka sasa hivi hii miezi 7 hapa sijaanza hata kliniki. Hapa hii sina hata vifaa vya kujifungulia. Sasa sijui utanisaidiaje. Unaona? Basi akanisaidia hela, nikaenda zangu kliniki nikaanza na miezi 7 hii. Akakaa miezi ile ikaenda miezi 8 ile nikaja.
Muda huo bado unakaa pale pale kwa mkwe wako au ulikuwa umeshapata sehemu?
Vile vitu aliniletea pale pale kwa yule mkwe wangu. Vya kujifungulia. Nikaenda hospitali nikaanza, nikamwambia basi mimi ngoja niondoke. Hivi vitu nishakupa, ngoja niondoke nikakaa niongee na ifi yako ili uje kule uishi mpaka matatizo yako utapokuja kuisha.
Muda huo mdogo wako anaishi wapi?
Anaishi Ilala Sharifu Shamba.
Alikuwa amejenga
Akapanga chumba kimoja.
chumba kimoja ndo anakaa na mke wake. Ikaweje sasa baada ya hapo?
Basi akaja kweli, akaenda kaongea na mke wake, akakubaliana, akanichukua. Naona kaenda kunichukua pale, wifi yangu kwenda akanipokea, akawatuma watoto ndio mfuateni shangazi yenu. Nikaenda, wakaja pale wakanisaidia mifuko nini, wakanipaka pale, aishi karibu karibu, nikakaa sasa pale kliniki naenda, nikiwa pale mchana tunapika, tunakula hivyo hivyo mpaka
Kwa hiyo ina maana kwamba ukaenda kuishi nyumbani kwa mdogo wako ambaye anaishi Sharifu Shamba na chumba kimoja na anakaa na mke wake. Kwa ina maana sasa mkaanza kuishi watu watatu kwenye nyumba moja.
Mdogo wangu kwa na sehemu moja analala huko. Sasa pale anaachia kwa anaenda kulala kwa tu kwa marafiki zake, kwa anaachia mimi na ifi tulale. Naona basi baada ya kujifungua sasa bidi sasa kaongea na wale wenye nyumba yake sasa. Kuna chumba pale kimetengwa cha watoto. Mimi baada ya kujifungua ndo kaekwa kule. Naona nalala kule na wale watoto ambao baba mwenye nyumba, yeye huku naye akapata kuja kulala na mke wake sasa. Ikaenda hivyo maliza 40 sasa. Inabidi sasa hana jinsi amuite dogo wangu. Unaona bwana, mimi shaka na huyu kutokana na mama zetu wadogo nini, tushaongea nao kila mtu kwake mzito. Sasa inabidi sasa mchukue, kashamaliza 40, umchukue akakae kule na kule kwake karibu, wewe mchukue.
Huyo ni baba mwenye nyumba au ni wifi yako
Huyo pia huyo.
anayesema maneno hayo?
Huyu ni mdogo wangu wa kiume.
Ni mdogo wako, okay.
Anamwambia mdogo wetu mwingine wa kike, mchukue mwenzio ukakae naye kutokana kule kupo mbali kwa labda hospitali, na sasa hivi kashajifungua. Naona sasa kama kuendelea kwenda kukaa kule akakaa ili aangalie kiumbe chake kitakuwaje. Basi nikaa kweli akanichukua tukaenda tukaishi.
Okay, sawa. Muda huo umefanikiwa kujifungua, ulijifungua mtoto gani kwanza?
Nilijifungua mtoto wa kiume.
Wa kiume. Je, mume wako alikuwa na taarifa yoyote kuhusiana na huku 50,000 ikiwa ni ya kwake na 100,000 ikiwa ni ya yule ambaye amekuuzia kiwanja, na akisema 50,000 ni kwa sababu ya kukusaidia kesi yako.
Alituuzia.
Ehe, ikawaje tena?
Naona. Basi ilivyokuwa pale akaniambia wewe nenda nitampigia simu.
Atakuja hapa. Akishakuja mimi nitamwambia. Basi sasa alipompigia simu katika kukaa wao kuongea, yule askari nao sio na tamaa. Akataka sasa yule baba akasema mimi ninachotaka hapa nifanye nimkamate huyu, amkamate mdogo wangu, hii alipe ile lake ile ya riba.
Tena mkamate tena ili walipe pesa nyingine, wakati tayari ushampatia 150,000, huku 50,000 ikiwa ya kwake, 100,000 ikiwa na ile ya kuuzia kiwanja. Ehe, ikawaje baada hapo?
Basi ikaenda. Mimi sasa naenda sasa kila siku naenda na mwanangu mtoto mdogo, mvua langu, jua langu, naenda naye mtoto. Nikamwambia sasa askari, mbona mimi nahangaika sana, kwani hapa katikati kuna nini? Mbona hutaki kuniambia? Oh, akaniambia wewe huyu yule, na ndugu yako ndio sababisha. Nikamwambia ndugu yangu kasababisha nini? Yule jamaa anatudai, yeye atudai, nikanidai. Nimemlipa sijamlipa, umemlipa. Sasa kwa nini? Akasema ninachotaka yeye ndugu yako aje. Nikamwambia sasa sikiliza, kutokana mimi natupa nauli, sina mtu wa kunipa chakula. Hela yangu yote namaliza kwenye nauli, mtoto jua, mvua yake. Hivi unaonea huruma? Unaona, sasa mimi ninachotaka cha msingi, mimi niandikie karatasi yangu ambayo haina deni upya ya manunuzi ya kiwanja. Unaona? Alafu yeye achukue arabi, amtafute mdogo wangu, amkamate, amfungulie mashtaka kama ana kesi naye. Unaona? Akasema sawa, nenda nitaandika barua yote. Akaandika barua yote pale, tukaenda. Hakuniita sio pia anampigia simu, ngoja nitakupigia simu, hakupiga simu. Siku ile anapiga simu, sasa mimi hapa nimesafiri. Nikawa nimeenda sasa, jina lake ile nikalisahau, na mimi nikachukulia ile kumwamini askari. Kutokana na kile kitu nishamkabidhi askari, nikamwamini.
Kwa hiyo akakwambia kwamba yeye ameshasafiri, hayupo, kwa hiyo kesi itasimama kwa muda.
Ehe, nitaporudi mimi nitakupigia simu. Na mimi sasa zile pesa kutokana nimemkabidhi ni askari, labda atakuwa na umakini.
Ikawaje?
Nikachukulia hivyo. Sikutaka kuandika pembeni kwamba nimempa kiasi kadhaa, labda niache kumbukumbu. Hamna. Basi mimi nikaondoka. Ondoka ndo kama vile mpaka hii leo sasa yule baba
Kwa hiyo haukuchukua hatua nyingine, labda kwenda kukutana na mkuu wa kituo kumuelezea swala hilo?
kwa mkuu wa kituo nilienda kwenda kumuelezea, ila jina yule askari nikamwambia Chazi, akasema hapa Chazi wako wengi, Chazi nani? Sasa Chazi nikamwambia hiyo ni askari tu wa kawaida, askari wa nani, upelelezi. Naona. Nikasema bidi sasa uje hapa umshike hata mkono, maana tuona machazi hapa wako wengi, sielewi Chazi yupi. Naona. Mkuu wa kituo nikamuelezea, akalisikiliza, akasema bidi atafute huyo askari.
Ilikuwa mwaka gani?
Mwaka jana nadhani.
Mwaka jana. Baada ya hapo nini kikafuata?
Baada hapo sasa mimi nikakaa kutokana na nauli ya panda shuka, ile panda shuka sina sasa. Naona. Inabidi mimi sasa nikae nipumzike. Sikulifuatilizia, lakini bado yani niko kwenye utata, maana mpaka nikamwambia askari kutokana hili jambo mimi nilifuatilizia na nilifuatilizia kutokana kesho na kesho kutwa mimi nakufa, bado naacha vile vile utata juu ya watoto wangu ataishi vipi? Unaona? Kama vipi ninachohitaji mimi nionane na mkuu wa mkoa. Sasa yule askari kama vile alishtuka.
Uliposema unahitaji kuonana na mkuu wa mkoa.
Alishtuka. Mimi inabidi nifanye nini? Niondoke zangu. Akasema basi wewe nenda, usiongee sana, nitakumpigia simu, nitakana mimi nimesafiri, nitaporudi nitakupigia simu mje. Na mimi sasa sikumfuatilizia kutokana na nauli sina, na yeye kama karudi hakuwa na muda kunitafuta mimi.
Na kipindi hicho bado yule aliyekuuzia kiwanja anakusumbua.
Pale yani mimi nashindwa hata kujenga pale sasa, bado ananisumbua kutokana pale anadai ananisumbua.
Okay, sawa. Unataka sauti hii imfikie nani sasa?
Mimi nataka sauti hii mfikie mkuu Mheshimiwa Makonda aje anisaidie. Naona kama yule baba pesa yake nilimpa, nachotaka nini tena? No. Na mimi sina uwezo wa kumpa hiyo zaidi. Na askari wenyewe walizatiti kwamba hii hela pamojaandikiana riba, unachotakiwa tu upewe laki yako hii moja. Na mimi nikajitahidi na ndugu yangu tukampa. Naona.
Okay, sawa. Swali la mwisho ni kwamba umeshaanza kutumia dozi? Umeanza kutumia mwaka gani?
Muda tu.
Bado hali yako ya kiafya sasa hivi iko vizuri?
Iko vizuri.
Sawa. Kama una jambo lolote la mwisho la kuweza kuzungumza sema.
Nisaidie ndio hivyo, kilio changu ndio hicho, nisaidie na mtoto mdogo. Nipate msaada, nipate hata msaada, nifanye biashara. Naona.
Kwa sasa huna kibarua chochote unachokifanya?
Sina barua yoyote, kazi yoyote ninayofanya zaidi tu ya kuhangaika tu kama ni viwandani. Sasa hivi viwandani ambao hawaruhusu watu kuingia viwandani, watu wengi hairuhusiwi. Na sasa kuna kazi kwa nafuatilizia amana pale ya usafi, na nikaambiwa tu niandike barua, ndio hiyo nafuatilizia kuandika barua.
Tulikuwa kwenye kipindi chetu pendwa cha simulizi na mikasa ya kweli ya maisha. Leo tulikutana na Sosi X, alikuwa anajaribu kuzungumzia mkasa wa maisha ambao amekutana nao. Kikubwa na kizuri ambacho namsifu ni kwa sababu ameweza kuieleza jamii hali yake na jinsi gani anajisikia faraja licha kuwa katika hali ngumu ya kiafya. Lakini pia anaomba kupatiwa haki. Nadhani kwamba hii sauti inafika mbali sana kwa viongozi wakubwa, lakini pia vyombo vyenye kuweka sawa haki za kibinadamu basi zitaweza kuisikia sauti hii. Anahitaji haki ya eneo lake ambalo yeye amejiwekeza kama mwanamke mjane kwa ajili ya kuweza kuishi na familia yake, lakini bado ameendelea kunyang'anywa hilo eneo, lakini pia anahujumiwa pesa zake na rushwa kama ambavyo imezungumzwa hapo awali, kiasi gani imeendelea kutesa wananchi katika nchi yetu ya Tanzania. TV, karibu tena kwenye kipindi kingine kijacho cha simulizi na mikasa ya kweli ya maisha. Asante.